Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tunaona pia baadhi ya maingizo ambayo yamekuwa yakiingizwa Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni. Tunamuona mtu kama Shekani Ibrahim, miaka yake, nafasi ambayo anacheza, anaingia kwenye kikosi cha senior team, anasajiliwa, anaingia. Na Abdullahi Jire, tetesi zilikuwa zinamhusisha, inawezekana ikawa ni kweli au si tetesi za kweli. Tunamuona kijana kama Shaibu Mtita, kuna kipindi alitangazwa anaenda senior team. Hii inatengeneza tafsiri gani kuchukua vijana wenye umri mdogo zaidi na kuwapeleka senior team, na pia kuwa na matarajio kwamba hii ndo labda Yanga ya baadaye, au atengeneza project ya muda mrefu sasa vizazi hivi kuja kuwarithi wakina Khalid Aucho?
Yes, Babu Ali, ukitaka kufanikiwa kwa mpira wa kisasa lazima uweze kuzingatia umri wa wachezaji ambao unakuwa nao. Watu waga hawafanani, lakini in general binadamu waga tuna umri wa kuweza kufanya kazi sana, na ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida unashauriwa kwamba unapokuwa kijana ndio unatakiwa uweze kupambana zaidi kuweza kutengeneza maisha. Utakapozeeka wewe uendelee kula bata. Kwa hata kwenye football iko hivyo hivyo. Ukitazama timu nyingi ambazo zinapata mafanikio, msingi wake mkubwa ni kuwa na damu changa, yani vijana ambao wanapambana, kwa sababu wanasemaga aishi mpaka iishe. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri zaidi, lakini age yao ikaenda, na kama ambavyo unafahamu umri wa mwanadamu unavyozidi kwenda ndivyo magonjwa yanavyozidi kumnyemelea, ushaona, ndivyo misuli inavyoishiwa nguvu, kwa hata upambanaji wake unakuwa ni tofauti na ile damu changa ambayo kwanza ina uchu wa kuweza kupata mafanikio. Kwa hata spirit ya upambanaji inakuwa tofauti na ule mtu ambaye tayari ashapata mafanikio, ashaenda mpaka barani Ulaya kucheza, amefeli kulingana na umri, anarudi Tanzania kuweza kucheza. Kwa hiyo utofauti kati ya mchezaji ambaye mwenye umri mkubwa na mchezaji ambaye ni damu changa, utofauti wake unatokana kwenye spirit ya upambanaji. Damu changa atapambana zaidi, cha kwanza anahitaji kuweza kupata mafanikio, lakini cha pili anahitaji kuweza kutengeneza pesa. Yule mchezaji ambaye mwenye umri mkubwa, yeye anaangalia ni namna gani ambavyo atakavyocheza, dakika chache atakazozipata kuweza kujiokotea maokoto ya kuweza kujimalizia mpira wake. Kwa hiyo faida ambayo huenda Young Africans kama atafanikiwa kuweza kupata saini ya kijana Abdullahi Jire itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu watakwenda kutengeneza pesa. Mbali na pesa, project yao kuwa na wachezaji vijana ambao msingi wa mafanikio ya timu yoyote duniani ni kuwa na wachezaji vijana, Babu Ali.
Tunaona anaanza kuingia kidogo kidogo, tunamwona Nickson Kibabage amepata nafasi tangu mechi ya Medeama ya kwanza baada ya kuumia Joyce Lomalisa, ambaye amekuwa akitumika Joyce Lomalisa kumwaga maji, lakini tumemwona wakati anacheza Kibabage utofauti, Kibabage anafika mpaka ndani ya boksi, alipata bao ambalo mwamuzi yeye aliweka ni offside, lakini tunaona mechi ya juzi hapa Mapinduzi, Kibabage ndio ambaye ameweza kuwakomboa Yanga dakika za jioni sana.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ana uchezaji ambao tunaona ile spirit ya kijana kwamba hakati tamaa, anafika hadi ndani anashinda, tofauti na Lomalisa, yeye anaweza akatembea na mpira mpaka hatua fulani, washajua huyu anaenda anamwaga maji, yani mwisho wake ni hapo kusurvive. Chenga nyingi zinamsaidia, lakini pia control pia inamsaidia, lakini tunamuona Kibabage ana kasi, kuna muda unamuona anakuwa kama sa forward ambaye winga ni kama forward. Tunaona hiyo project yao ikienda kutimia pia.
Yes, na kitu cha kuongezea Babu Ali, hususan katika nafasi ya defensive midfielder, kiungo mkabaji, maana unaitwa mkata umeme, labda anaitwa mkata shombo, kwamba ni nafasi ambayo inahitaji energy kubwa zaidi kuweza kuitumikia. Yaani nguvu inatumika kwa kiasi kikubwa zaidi huenda labda kuliko maarifa. Maana wewe utawajibika zaidi endapo timu yako imepoteza mpira, kwenda kufanya pressing kwa wapinzani, kwenda kuwazuia wasiweze kuifikia safu yako ya ulinzi ambayo labda back four ambayo iko nyuma yako. Kwa hiyo wewe unahitajika uweza kutumia energy kubwa zaidi, kukimbia zaidi endapo pale timu yako imepoteza mpira, kufika miguuni kwa timu pinzani kwa haraka zaidi, kupola mali. Yes, kazi chafu, yani kukichafua katika eneo la katikati, na mbali unavyocheza basi uwe faster kwa ajili ya kuweza kugusa mpira na kuweza kutoa kwenda kwa viungo washambuliaji. Kwa hiyo ni eneo ambalo linahitaji zaidi energy kubwa zaidi, na ndio maana huenda Young Africans wametazama kwa jicho la tatu zaidi namna gani ambavyo watamtafuta mbadala wa Aucho ndani ya Young Africans.
Sasa huyu ni Abdullahi Jila tulikuwa tukiangalia, lakini pia tumeangalia project ya Yanga kwa baadaye vijana. Tuko na baadhi ya vijana wanaingia, Chekani Ibrahim ambaye ana umri mdogo sana, wamemtoa JKU sio? Lakini pia tunamuona Nixon Kibabage aliyeingia dirisha kubwa, walisema watu wanachukua tena wachezaji kutoka Bongo, lakini tunaona umri wake na kitu ambacho anakifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Wamemwamini na quality nzuri anayo. Tunamuona pia katika timu ya Dar es Salaam Young Africans mtu kama Shaibu Mtita, Clement Mzize ni project ambazo labda wanazo kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans ya baadaye, lakini pia ni nafasi nzuri ya kuuza wachezaji. Yanga wamepata mafanikio, tumeona kwa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, japokuwa hawakumchukua katika enzi hizo, lakini wamemuuza kwa hela nzuri sana. Inawezekana project yao pia ikatimia katika hilo. Maoni yako ni yapi? Fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.